This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bouncers, Chamata,
Chanzo cha
Matumaini Tanzania.
CCM oye! Na ndugu zangu, karibuni sana kwenye hii hafla fupi ambayo imebeba tija kubwa sana kwenye swala hususan kwenye tasnia Bouncers and Bodyguard. Mbele yenu hapa nitawakilisha kofia mbili. Kofia ya kwanza, mimi ni mwenyekiti wa shina namba 9 Kurasini Shimo la Udongo, na vile vile ndio katibu wa Samia Bouncers and Bodyguard Supporters. Yangu majina naitwa James James Mombelai. Tupo hapa kuleta ujumbe wetu kwa mama na kumpongeza yale mema aliyoyafanya. Siku zote wanasema mtoto akiyaona yale mazuri anayofanya mama ukimbilia na kumshangilia kwa kumpongeza. Nasi tumeungana Bouncers, tumuona kwa nini tukae nyuma kwa mema haya mama anayotufanyia. Samia,
Mitano tena.
Samia, CCM oye!
Kwa sababu watu wengi sana wanafikiria labda mabouncer watu ambao wauni wako ovyo ovyo na kaba na nini, lakini sio kweli, sio kweli. Wapo ambao wanajitambua, wapo ambao wanaelewa kwa sababu tuna maisha, tuna familia, wanategemea sisi, kwa sababu ni kwamba shughuli zetu tunazozifanya za kila siku ili tunazindishia kipato ili tuweze kula na familia yetu. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ni kwamba mmeona tunamsapoti mama sasa hivi wote tunaamua kumsapoti mama na t-shirt zetu zinapendeza sana kama mnavyoziona. Kwa hiyo pia tunawashukuru waandishi wa habari kwa kusapoti yenu, kwa kuja hapa, kwa kupoteza muda wenu, kwa kutusikiliza sisi. Lakini pia niombe tu wote kwa ujumla, wote mabonsa wote Tanzania wote mfike hapa muungane na sisi ili tuendelee na majukumu yetu, na nia na madhumuni kumsapoti mama yetu wa Jamhuri ya Muungano ndugu Mama Samia. Yeye ndio anasikia mpaka mchapakazi, nafikiri tunamjua kazi zake anazozifanya, kazi nyingi sana anapiga kazi. Kwa hiyo haina budi tumsupport.
Jambo ambalo mama anayoyafanya, kwa sababu sote hapa tunaona hivi hapa mpaka Nachingwea mbali, karibu mbali, lakini sasa mama ameona changamoto za wanasongea kule, amepeleka zahanati katika kijiji cha Namantula. Hilo la kwanza kwenye swala la afya. Sasa mama ameangalia sekta ya afya, akaona wananchi wake wana changamoto kijiji cha Namantula, amepeleka kule zahanati, watu waendelee kufanya nini. Huyu mama jamani, tumwache hivi hivi, tumsapoti. Sisi bouncers tumeamua kulisemea hili, na vile vile kiutaratibu, hususan sisi ambao tumepita kwenye Chama cha Mapinduzi, sio tu kusema sema, tunaomba ridhaa ili tuweze kuzungumzia yale mema anayofanya mama. Lakini vile vile ukija kwenye sekta ya miundombinu, mama anaboresha barabara. Tunaona hatuoni? Tunaona hatuoni? Bouncers, tunaona hatuoni? Vile vile ukija kwenye sekta ya uchukuzi bandarini pale, tumeona mama ameleta vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuweza kupambana na zile changamoto zilizokuwa zinatokea bandarini. Jamani, kwa staili hii mama anastahili astahili? Ukiacha hilo tena, mama ameenda moja kwa moja kumwangalia mwanamke kwa kumtua ndoo kichwani. Mama amepambana kwenye sekta ya maji, na vile vile tunaambiwa kwamba hawa sasa wanazungumza wazungu. Wazungu wanasema hivi, one among qualities of a good leader, it must be to create teamwork system. Mama ameandaa teamwork kwa kuchagua wale majembe bora wa kupiga kazi kwenye sekta ya maji. Si mnamuona Mheshimiwa Wesu anavyopambana?
Kwa kusema hilo nimpongeze mama kwa sababu qualities of a good leader to must be to accept critics. Hilo nalo tunaliona mama analifanya, mama anakubali kukosolewa, na vile vile alituruhusu, alisema pale mnapoona kuna makosa semeni. Mama anafuatilia kwenye kosa ambayo anaona hili lina tija, mama analichukua analifanyia kazi. Lakini tuache wale makunukutabu. Makunukutabu kazi yao wenyewe watasema tu, ukifanya zuri watasema. Kwa hiyo tukae tumuongelee mama kwa yale mazuri anayofanya, na sio tu tumuongelee, tumsapoti, na lile ambalo naliona zuri la kushauri basi tulishauri. Sisi kwa hili bouncers tumeona tusikae nyuma, hususan ile timu yake aliiandaa huyu bwana Awesu, nadhani juzi tu hapa katoka kule Tanga kupambana kwenye sekta ya maji. Mheshimiwa Awesu, mimi nasema shikamoo sana. Lakini juhudi za Mheshimiwa Awesu zimetokana na jemedali wetu Mama Samia. Mama kumuona Awesu, mama asingemuona Awesu, jamani kazi ingeenda. Lakini mama jicho lake la kuliona ameliona hilo, na kazi zinaenda, zinaenda ziendi. Bouncers,
Nguvu kazi.
Bouncers, sawa. Kwa mbali zaidi, kwa sisi bouncers ambao tumeandaa hii press, sisi tuna changamoto ambazo zinatukuta kwenye jamii na wengine ambao wenye kusema, kwa sababu sisi tulifundishwa mdomo wa mtu fulani yeye husema tu mahala popote. Kuna watu tunasikia wanasema bouncers hawa ni watu fulani fulani tu kama wasiojielewa. Kauli hiyo. Bouncers ni kazi kama kazi nyingine. Bouncers tuna familia, tuna wazazi, tunasomesha. Lakini vile vile bouncers huyu tunatumika sana kudumisha umoja na ulinzi usalama katika taifa letu la Tanzania. Katika ngazi ipi? Tunaona leo hii wasanii ama watalii wanatoka katika nchi mbalimbali, wanapokelewa na akina nani? Kile kitendo chenyewe kinatosha tu kudumisha hii amani yetu. Sasa inakuwaje mtu anakuja kutusemea na kuongea kauli za kashfa? Ili swala binafsi sisi kama bouncers tunachukia. Sasa tulikuwa tunachukia kimya kimya, tulikuwa hatupazi sauti, tukaamua tuungane ili tuweze kusema. Tunasema katika namna gani? Tunasema katika namna ambayo tunawaomba sana viongozi wetu katika sekta ya ulinzi na usalama. Kwa Dar es Salaam hapa tunamuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Abasi Chalamila, vijana wako tumekuja, tunakuomba rai utupokee kwa sababu tunapenda sana kufanya kazi na wewe, na tunaomba sana tuendane na ratiba zako, kwa sababu bouncers tumeamua kuingia kwenye jamii. Ndani ya bouncers humu tumegawanyika katika vitengo tofauti. Bouncers hawa sisi tuna elimu. Katika zile elimu zetu na mgawanyiko wetu wa vile vipawa ambavyo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tunataka kuvipeleka kwa jamii kwa kujitolea bure. Bouncers kuna walimu humu, tutajitoa kwenye zile shule za kata ambazo Mama Samia amepambana sana, zimekuwa nyingi sana. Jamani, shule za kata tunaziona tuzione? Sasa bouncers wapo walimu humo. Kwa sisi bouncers tutajitoa wenye taaluma ya walimu, tutaenda kwenye shule za kata, tutakuwa kama part time teachers, tutafundisha kwa kujitolea. Mbali zaidi tumeanza na moja leo hii, kuna watu wanahitaji damu, tumeliona hilo, tumeamua tuwachangie, lengo kusapoti jamii yetu. Na hii haitoishia hapa, kwa sababu jamii inatuhitaji sana, kama mama jinsi anavyotulea bouncers, nasi tunataka turudishe kwa jamii. Ndugu Mheshimiwa Chalamila, tunakuomba sana swala la ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam hii liko ndani yako. Tunaomba sana vijana wako kwa unyenyekevu mkubwa, tunapaza sauti, tunaomba utusikie, tukuone kwenye ofisi yako, tuyalete yale ambayo tunayotaraji kuyarudisha kwenye jamii ili jamii tupokee vyema. Kuna zile zana potofu ambazo zinachukulika kwa kumsemea bouncers. Bouncers tumefanya makubwa mengi ambayo ukituliza kichwa vizuri Ukayatafuta utayaona. Sasa kwa kusema hayo na kwa kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan, kusema ukweli mama anajitahidi sana. Sisi bouncers nguvu zetu hizi tumeamua tuzitumie kwa mama. Kwa namna gani? Pale popote mama anapohitaji watu kwenye jamii, sisi bouncers tupo tayari kwa kulisimamia hilo. Tunaomba viongozi wetu wenye sekta hii ya ulinzi na usalama kiitifaki, kanda maalum ya jeshi la polisi, namzungumzia ndugu yangu Mlilo, sisi ni vijana wako, tuko chini yako, tumekuja hapa kujitangaza na kujirasimisha rasmi. Kwa kutambua hilo, kuna mgeni wetu rasmi ambaye atakayefika hapa hivi punde, tunawasiliana naye, yuko njiani, tutamwelezea kiu yetu nini, kwa nguvu yake tumejua na uwezo wa kufikisha sehemu fulani. Basi na hayo, kwa kutambua juhudi anazopambana mama, sisi kama bouncers tumeamua kumwandalia zawadi. Tunamuomba mama yetu huyu aipokee zawadi yetu bouncers, kwa kumjali na kumthamini na kukumtia nguvu. Mama ndo mtu pekee ambaye ametoa ile tofauti ya kusema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, imekuwa si kweli. Sasa hivi muonekana kwamba adui wa mwanamke ni yule asiye mthamini mwanamke na asiyemwamini. Waamini wanawake wana nguvu sana ya kufanya kitu, na ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Bouncers, CHAMATA,
Chanzo cha Matumaini Tanzania.
CCM oye! CCM oye! CHAMATA safi, Bouncer safi.
Safi safi.
Karibuni sana ndugu zangu.
Langu naitwa Bashir Omar Kaiza, naibu katibu Chanzo cha Matumaini Tanzania CHAMATA mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa Samia Bouncer kwa kukubali kutualika na sisi kuungana pamoja. Sisi Chanzo cha Matumaini Tanzania ni taasisi yenye malengo ya kuisemea serikali na kuwafahamisha wananchi yale yanayofanywa na serikali katika miradi ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Lengo letu jingine, CHAMATA ni taasisi inayotoa elimu ya uraia, uzalendo, kuhamasisha na kutoa hamasa katika kuwajengea nguvu ya kiuchumi jamii nzima kwa ujumla, pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa kipindi ambacho tumekutana na bouncers kwa mara ya kwanza tumekutana nao tarehe 25 mwezi wa pili, ofisi yetu makao makuu pale Mburahati. Walikuja pale kwa kujitambulisha, na nishukuru kwa viongozi wetu wa CHAMATA wilaya ya Temeke ambao walikutana na bouncers kuzungumza na kuwaeleza madhumuni na nia na malengo ya taasisi yetu. Na bouncers baada ya kupata maelezo mafupi ya taasisi yetu, nao wakaamua kujiunga na taasisi yetu ili kuunganisha nguvu katika kuisupport serikali yetu. Kwa maana hiyo, niwashukuru tena kwa mara nyingine Samia Bouncers Group kwa kushirikiana na sisi, na sisi tuko pamoja kufanya kazi na ninyi katika kusukuma gurudumu la taifa letu. Sisi CHAMATA, malengo yetu makubwa kama nilivyosema hapo awali ni kuisemea serikali, kutangaza miradi ambayo inaifanya na kusapoti pale ambapo panakuwa na changamoto za kuwasaidia jamii yetu katika malengo tofauti tofauti. Mathalan, kuna vikundi vya aina mbalimbali, kuna walemavu, kuna wasiojiweza, kuna mamalishe, kuna wazee, kuna vijana, kuna bodaboda. Kwa hiyo katika idara zetu hizo za taasisi yetu tumejipanga vizuri kushirikiana na serikali katika kutatua yale ambayo yanaifika jamii katika mazingira tunayoishi. Kuna mambo mengi tumeyafanya ambayo hatuwezi kuyataja yote. Kuna watu wanapata matatizo ya kuonewa kwa sababu ya watu wengine kuwa na uwezo walikuwa nao, lakini sisi tumekuwa mstari wa mbele kwenda kuwasaidia kutatua matatizo hayo kwa kupitia njia za mazungumzo, kwa kushirikiana na vyombo vya dola. CHAMATA ni rafiki wa Chama cha Mapinduzi. CCM ilipo na sisi tupo. Kwa hiyo sisi, sifa ya kwanza ya mwanachamata lazima awe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama bado hamjajiunga, ni waombe Wanachamata pamoja na bouncers mjiunge na Chama cha Mapinduzi, tushirikiane kwa pamoja katika kumsapoti mama katika mambo anayoyafanya katika kuletea maendeleo taifa letu. Sisi CHAMATA tuna mipango ambayo ni endelevu itakayotusukuma kutupeleka mbele katika kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na mwanachama mmoja mmoja na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa kusema hayo, niwaombe mabaunsa tuendelee kuwa pamoja. Sisi hatufanyi vitu kama zimamoto. Sisi tunafanya vitu ambavyo viko ndani ya katiba yetu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa wasaa na muda wa kukutana eneo hili. Lakini pili, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa fursa kwa wasanii na kutoa fursa kwa tasnia mbalimbali kuweza kufanya majukumu yao kwa uhuru kabisa. Na nitumie nafasi hii sasa kwanza kabisa kukishukuru sana chama cha Samia Bouncers and Bodybuilder ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa sehemu nzuri sana ya kuhakikisha kwamba wana walinda wasanii wetu. Lakini pia niwapongeze CHAMATA ambao kwa kushirikiana na Samia Bouncers sasa tunaona ni namna gani wasanii wetu wanakuwa salama. Na sisi tunapongeza sana hatua hizi kwa sababu ni hatua za msingi sana kwenye tasnia hii ya sanaa. Na walinzi hawa wa wasanii wamekuwa watu muhimu sana. Tunatambua thamani ya majukumu wanayoyafanya kwa sababu wasanii maarufu wengi ni wasanii ambao wakipita kwenye maeneo yote ya mikusanyiko ya watu wanazongwa sana na wananchi kutaka kuwaona kutokana na umaarufu wao. Lakini tasnia hii ya bouncers imekuwa ni tasnia ambayo imejitanabaisha katika kuhakikisha inatoa ulinzi kwa wasanii wetu, wanakuwa salama na wanafanya kazi zao sasa kwa uhuru kabisa. Kwa hiyo sisi kama serikali, Baraza la Sanaa ya Taifa, tunaunga mkono sana jitihada hizi ambazo zinafanywa na Samia Bouncers. Nawapongeza sana, asanteni sana. Na kama haitoshi, kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunaunga mkono jitihada hizi za dhati kabisa za Samia Bouncers. Tunaamini mtaendelea kuwa kielelezo kizuri kwenye jamii kwa sababu tunaamini maadili mengi mazuri tunayapata kutoka kwa bouncers ambao kimsingi wamejitanabaisha kujenga afya zao vizuri, lakini kwa ajili ya ulinzi wa jamii na kulinda afya pamoja na jamii inayotuzunguka, kuhakikisha kwamba jamii zinakuwa salama na watu binafsi wanakuwa na uhuru wa kufanya shughuli zao, wasanii pia wanakuwa na nafasi ya kufanya shughuli zao wakiwa huru, lakini lengo kubwa likiwa ni kukuza na kuendeleza sanaa yetu nchini. Asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa yote, kwa maongezi yote, tunakushukuru sana. Tumetamani muda mrefu, lakini leo yote tunaona imeisha. Kwa hiyo tujipige kifua mbele, tujivunie kifua mbele, tutembee kifua mbele. Bouncer and the Bodyguard Tanzania. Tusitembee kwa kunyonge unyonge. Tumesikia maelezo kwa mgeni rasmi hapa. Kwa hiyo tunasema asante, tunashukuru, lakini kwa kusema sasa nikukaribishe au nikupe hii zawadi ya mama yetu mpendwa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uweze kwenda kumkabidhi. Asante. Fungue. Fungue.
Zawadi ya rais, utaratibu wa kufika lazima ifike. Lazima ifike.
Tunaweza kuweka namna nyingine.
Ndani
Kuweka nyingine
ya
Yeah.
Samia mitano tena. Bouncers Nguvu. CHAMATA Umoja, uzalendo na uadilifu.
Ah, inamtosha. Anaingia. Anaingia kabisa. X3 zisimtoshe wewe.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.